Ukubaliana na kauli ya Master J?
Master J naye hakuwa producer kwa sababu producer P Funk. Master J alikuwa na nani, kapata zali la mentali tu, baba yake alimnunulia vyombo Mchaga tu yule. Umeelewa? Lakini P Funk msanii kwanza. Yule katoka kitambo ile enzi ya kina Bonlove. Ushanielewa? Walikuwa wanachana wote.
Naweza nikakwambia hakuna producer ambaye kafanya ngoma nyingi hit kama Master J. Tusiongelee hip hop, tusiongelee Bongo Flava. Mimi nitaongelea segere, sijui nitaongelea nini, msondo, sikinde, nini, umeelewa ile pale. Yaani ilikuwa kuna mziki ambao huwezi kwenda kuufanya kwa P-Funk. Huwezi kuwa msanii wa msondo ukaenda kwa P-Funk, umeelewa ile pale. Utaenda kwa Master J, umeona? Na Brother Maron. Nadhani ni vitu ambavyo vinaeleweka kwa mtu anayejua. Kwa hiyo unajua huwezi kumzuia mtu asiseme, unaweza ukazuia mdomo wako tu usiseme. Kwa hiyo kwa mimi nitakwambia labda Juma Kaka Nature aliongea kwamba kusema Master J alikuwa Mchaga tu nini. Sawa, kwa mimi sikupenda pale kwa sababu kwani Mchaga ni nani? Unajua ile pale. Hiyo ni swala fulani ambalo ningeomba watu wamuelewe tu kwamba yeye aliongea kwa sababu sisi Wazaramo, Wachaga ni watani wetu. Umeelewa ile pale?
Yes, kutokea AR Hip Hop City. Jina langu mimi naitwa Dekobina, hii ni Kiswahili TV. E bana, katika kupita pita zangu leo nimefanikiwa kukutana na mwana hip hop wa zamani kitambo hicho akiwa anajulikana kama Ally Mbongo. Alishafanya vizuri kwa ngoma kadhaa ikiwemo Tazama pamoja na Wajui. Sasa leo nipo naye tukipiga stori za hapa na pale, lakini pia ukimya wake miaka 17 alikuwa yuko wapi? Brother Ally Mbongo, mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu, mambo yanasemaje?
Nzuri. Kimya kingi, muda mrefu sana watu wamekuwa wanajiuliza Ally Mbongo yuko wapi, hawaoni tena ngoma.
Kweli dai bwana, hayo ni maswali yani ni maswali mengi kama hayo tunakutana nayo, lakini naweza nikasema vile vile na wewe una bahati kunikuta leo engo kama hii kwa sababu ya ndugu yangu, au sio bwana? Ya. Mimi nipo, it has been a while sija kuwepo, sijasikika wala nini. Unajua miaka inaenda, na ukitoa mambo ya mziki, unajua sisi ni watu wa hip hop. Kwa hiyo hip hop sio tu kurekodi miziki au nini, unajua kuna harakati nyingi zinafanyika ndani yake. Ya miaka 17 ya actually kweli, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho Ally Mbongo kama Ally Mbongo labda alisikika kwenye Hawajui ya, alafu ikaja Tanzaniano, kulikuwa kuna crew, lakini nitakwambia kwa ufupi tu ni kwamba career ya Ally Mbongo ilianza siku nyingi, unajua ile pale ya back in the days kikosi huko, mtu kama kakaangu najua, kwa sababu Pina ndo mtu alisema kwamba Ali inabidi ufanye kwa sababu wewe unaweza, unajua ile pale ile ya kwa tulianzia kule yani, umeona bwana. Na nafikiri kuna documentary ya Kikosi cha Mizinga itatoka soon. Kwa hiyo kuna vitu vingi nafikiri watu watavisikia pale, watajua Ally Mbongo anafanya nini. By the way, sasa hivi Mbongo yuko kwenye industry ya nini tuseme kirahisi mtu aelewe, niko kwenye masuala ya ujenzi. Ya mimi ni fundi na kampuni, mimi ni professional welder. Ya natengeneza matrailer, matank, umeona tunafanya vitu vingi. Nafanya professional welding tu, tukitoa mageti na magrill ambayo nayo tunafanya, lakini kuna vitu vingine vikubwa ambavyo tunavifanya kwenye industry ya welding. Ya, na ni kitu ambacho nimepania labda niwaeleze, yani niweze kufanya watu wengi wajue thamani, kwa sababu watu wengi wanadharau mafundi hasa mawelder, lakini industry ya welding ni kubwa. Kwa wanaonisikia na wanaojua wataelewa, umeona. Haya, twende tena kwenye masuala ya music. Unajua music ni kama ni tofauti na field kama ya football ambayo ina limit ya umri, umeona eh? Mcheza mpira hawezi kufika miaka 50 bado akawa na ubora wake, umeona eh? Lakini unaona kama mimi sasa hivi nina 40 plus huko, au sio bwana eh? Ya, na uwezo wa kufanya music tena, au sio, nikawa kwenye ubora wangu ule ule, kwa sababu muziki hauna limit ya umri. Kwa hiyo music is passion. Unajua tunafanya muziki tunaupenda. Tulianza kuhangaika nao kuanzia watu wanatembea kwa miguu mpaka sasa hivi watu naona wanakodi Mandege wanaenda kufanya mavideo nje ya nchi. Tunafurahi kuona mziki umefika mbali, umeona. Lakini kwa sasa hivi kuwa mkweli ni kwamba sipo kwenye masuala ya mziki tena, lakini sio kama sipo ndo sipo, hapana. Kuna, unajua tunakaa tunasikiliza vijana wanafanya nini, unajua ile pale watu wanaandika nini. Kwa hiyo hata kipindi mimi nafanya nilikuwa napenda sana kujichallenge mwenyewe kwenye uandishi. Siku zote napenda kuandika vitu ambavyo vina make sense. Kwa hiyo nafikiri nimekuja Chuga, kulikuwa kuna masuala mengine yangu binafsi, lakini kuna ndugu zangu hapa, umeona. Kuna brother JCB tumekutana, tumezungumza mambo mengi. Kuna ndugu zangu wengi wako hapa na wanafanya vizuri sasa hivi, umeona pale kina Faridi, kina Fido, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vitafanyika, ushaona bwana. Kuna vitu vitafanyika. Naomba tu watu waelewe kwamba kuna kazi itakuja ya Ali Mbongo na JCB inaitwa Propaganda Imeganda Proper. Yaani Ali Mbongo Tanzaniano. Ninapoongelea Tanzaniano namuongelea Daz Baba na Larumba pamoja na JCB, inaitwa Propaganda Imeganda Proper, itakuja. Lakini kuna kazi nyingine ipo nisingependa kuiongelea, itakuwa kwenye album ya Kikosi na Brother Pina, na kuna kazi inaitwa Mwanamme Kamili ya Ali Mbongo kama Ali Mbongo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunafanya ili mnapopata muda wa kupumzika mnajisikiliza wenyewe, kwa sababu kama watu wanaandika ujinga, kwa hiyo hatuna muda wa kusikiliza ujinga wa watu. Ni bora tukae tuandike vitu ambavyo sisi tunaweza, alafu tujisikilize sisi wenyewe.
Crew ya Tanzaniano bado ipo au ilishakufa? Kwa sababu zilikuja tetesi pia Daz Nundaz kuingia pale ilipelekea pia kulegalega kwa crew ile ya Tanzaniano.
Okay, mimi nitasema kitu kimoja ni kwamba Tanzaniano ilianzishwa ya rest in peace brother Fredwa, ilianzishwa Mwanza kipindi fulani. Nakumbuka kulikuwa kuna sintomfahamu, siwezi kusema ni nini, lakini nakumbuka kama tulikuwa kwenye show, mimi nilimsindikiza Daz Baba na brother Afande Sele. Kwa hiyo kipindi kile tuko Mwanza na mimi nilikuwa sana Mwanza wakati huo na Fredwa, tulikuwa tuna kipindi pale kila Ijumaa usiku. Kwa hiyo kuna sintofahamu ziliwatokea baina yao Daz Nundaz, lakini kundi la Daz Nundaz alikuvunjika. Sema nadhani Daz kama Daz na Larumba wakaamua kutoka pembeni, wakaungana na mimi tukafanya album ya Tanzaniano. Ambayo album ilikuja ikaingia sokoni. Kipindi kile Wahindi ndo wana distribute mambo ya muziki. Lakini sasa mimi kipindi kirefu mimi ni mtu ambaye nakuwa Tanzania, nakuwa nasafiri. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa ni interpreter wa Kiswahili kwenye mahakama za South Africa. Kwa hiyo nilikuwa inapofika siku ya kesi wa Tanzania labda wamepanda mahakamani, kwa mimi nilikuwa ni mkalimani wa lugha kule. Kwa hiyo kile kilini limit kwamba mara nyingi nilikuwa nakuja na kuondoka, nakuja na kuondoka. Kwa hiyo Tanzaniano ilianza, nakumbuka tukapata bahati na alofanya Tanzaniano iwe ifanye album na kila kitu alikuwa ni brother yetu Kim, marehemu DJ Kim. Kwa watu wa zamani wanajua Kim and the Boys. Umeona? Kwa hiyo tulifanya album, lakini sasa kutokana na ile unakuja unaondoka, unajua ile pale. Kwa hiyo lakini Tanzaniano ipo na wanachama wako wengi, sio tu Larumba, Ali Mbongo na Daz Baba, pana wako wengi, wengine wako nje, na nafikiri kuna ngoma zinafanywa za Tanzaniano pia. Lakini vile vile ndo maana umeona naitwa Ali Mbongo. Niko naweza nikwambia na cover sehemu zote. Ndio maana hata nimekwambia kwenye album ya Kikosi utanisikia. Umeona, na kuna ngoma utaisikia inaitwa Mwanamume Kamili. Sitaki kusema nitakuwa na nani kwa sababu nitakuwa kama ninatoa siri, lakini itakuwa ni ngoma fulani kali sana, itafanya hata mtu anayetaka kuimba hip hop akumbuke, ajue okay, makaka walikuwa wanafanya nini miaka hiyo.
Okay, Ali Mbongo, mna mchango kwenye hip hop ya Tanzania. Mlitengeneza mazingira fulani ambayo yaliwarahisishia pia wasanii ambao wako kwenye game sasa hivi. Mlichonga barabara. Hip hop mliokuwa mnaifanya nyie na hip hop inayofanyika sasa hivi na wadogo zenu kama kina Stamina, kina Roma, wapo wengi. Una tofauti iko wapi?
Okay, asante sana, hilo swali zuri sana. Unajua nitasema kitu kimoja.
Nakubali watu uliowataja ni watu ambao unajua unakaa unamsikiliza mtu. Unajua sisi watu wa hip hop tunapokuwa tunasikiliza inakuwa kama unapata sijui niseme nini niweze kudescribe ninachotaka kukiongea, lakini ni kwamba ni kama unapata healing fulani hivi. Unajua unaweza ukawa una mawazo ukakaa ukaweka ngoma ukawa unasikiliza, kwa sababu muziki ni dawa pia, unajua vitamin music, unajua ile. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinanikwaza mimi ni kwamba kuna wakati ilifika nikawa nashindwa kutofautisha which is which, nani ni nani sasa, unajua ile pale, kwa sababu naona style zote zinaendana, unajua wote wanaimba flow moja, style moja, unajua ule utenzi nini, umeona? Yani nitasema labda mtu ambaye nilikuwa namsikia tofauti kwa wakati huo Young Dee, no, siwezi, sitaki kuwataja sana majina, umeona ile pale. Na kingine ningependa kusema, unajua mpaka kwenye hip hop mtu anajiita GOAT, unajua wewe kuwa GOAT wa hip hop ya Bongo, unajua ile pale inabidi usacrifice ufanye vitu vingi, kwa sababu kuna watu kama kina Sugu, sisi tunasoma miaka hiyo, unajua ile unakremisha mistari ya Sugu unaimba somewhere. Mimi nimesoma Kenya primary, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye, nitakupa hii story fupi tu, tulikuwa tunaenda kwenye jamboree za mascout zile. Kwa hiyo unafika kule, mimi mdogo, lakini nilichana ngoma ya Sugu inaitwa nafikiri ni mimi, ya niko kwenye microphone, hata nipe nini sitamani sioni, ni mimi. Unajua unachana ngoma, watu wanakaa pembeni wanasikia okay, kumbe inawezekana kwa Kiswahili. Lakini vitu vile vili influence mimi kwa sababu sisi tumekulia Kijitonyama, Kijitonyama kwa Charles Hillary, ambapo sasa hivi wanapaita Sinza Mori, lakini kwa miaka yetu sisi palikuwa panaitwa Kijitonyama. Kwa jirani yangu mimi alikuwa brother anaitwa Bernard is a B Kwanza Unit, umeona eh? Wakati huo ndo mziki unaanza sasa, umeona washaimba imba watu, lakini mziki ndo unaanza sasa ile wenyewe, umeona. Kwa hiyo wale sasa wakawa tu, unajua unawasikia mabrother watu wanaimba da Kwanza Unit hivi na hivi, unamsikia Sugu, ushaona bwana na Diplomats kina Saigon nani, umeona kwa kina No Name, Mungu amlaze pema brother Rashid Shamte alikuwa na P-Funk, umeona bwana, kwa sababu P-Funk naye alikuwa anachana zamani brother, unajua ile vitu kama hivyo. Kwa vile vilitufanya sisi sasa kipindi hicho, umeona ile pale, tukawa sasa tunajifunza okay, inabidi tuandike tufanye nini, umeona ile pale mnaenda Kimara huko, si unajua kwa DJ Flash miaka hiyo watu wanatembea, unajua ile pale. Kwa mimi kiukweli hilo ni swali gumu. Kuna watu na yani hilo ni swali gumu. Mimi sitompa mmoja, naweza nikakutajia watu watano sita, na kama sitoweza kumtaja mtu mwingine anisamehe, lakini siwezi kumwacha Sugu, Professor J, Solo Thang, J Mo, Fid Q, umeona nani, wapo wengi. Nani mwingine haraka haraka, Darasa, Mwana FA, umeona pale ya AY. Yani kwa kweli sitomaliza nikisema nianze kuwataja, umeona ile pale wako wengi, Inspector Harun, Juma Nature, unajua watu wangu wa Temeke, yani greatest of all times wako wengi sana, lakini sasa mwisho wa siku inabidi achaguliwe mmoja. Ndio maana kwenye kila kitu kuna kura. Kwa hiyo ukiniambia nichague mmoja nitajisema ni mimi, kwa sababu hata mimi naamini ni heavyweight. Umeona pale? Hey, yeah. Umeona kuna Afande Sele brother yangu ya.
Sasa hivi misingi ile ya hip hop vijana wanaonekana hawaizingatii sana, wanatoka nje ya ule utamaduni. Zimekuja aina nyingi sana za mabiti, mfano ama piano zimekuwa zinazidi sana, na wasanii wamekuwa wanakimbilia kule kwa ajili ya kutarget vitu kama soko na vitu kama hivyo. Wakongwe, vitu kama hivi ambavyo vijana, vitu kama hivi ambavyo wadogo zenu wanavifanya na wanatoka nje ya ule utamaduni. Je, kwa njia moja au nyingine kuna jinsi labda inawakera?
Kwa mimi ukiniambia mambo ya amapiano na nini, unajua mimi South Africa ni nyumbani pia ukitoa Tanzania. Umeona? Wa South Africa nawajua. Nashukuru Mungu hata kuna baadhi ya nyimbo tulikuwa tunarekodi South Africa zamani. Kuna ngoma yangu inaitwa Sometime. Sometimes I mean, nilirekodi Cape Town long time sana kabla hata wasanii wa Tanzania hawajawahi, yani hawajaanza kurekodi nje. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii nilipata bahati ya kukutana nao. Zola, umeona? Mandoza, RIP, umeona?
Wako wengi, tulikuwa tunapata bahati kipindi hicho kina marehemu Brenda Fassie tunawaona, unajua ile pale kwa miaka hiyo. Lakini nitasema kitu kimoja kwa mimi nitafurahi sana nikiona tunaringa, tunatamba na kitu ambacho ni cha kwetu. Muziki kama amapiano, nikiongelewa South Africa, naomba jamii isinielewe vibaya, lakini ni watu ambao kidogo upeo wao kufikiria ni mfupi sana. Wanaamini South Africa ndo nchi nzuri kuliko zote Afrika. Kwa hiyo wanaamini hata wale wa Tanzania wanaoenda kwao ni kwamba wanafuata maisha mazuri kule. Lakini ukweli ni kwamba Tanzania tuliwasaidia wao kupata uhuru. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tuna copy aina yao ya mziki, ni kwamba tunakuwa tunashindwa kupromote mziki wetu sisi kuwa juu. Umeona ile pale. Kwa hiyo mimi nikimwona mtu anashoboka kuimba mapiano au nini nini, yani kwamba ni mziki tu la kwamba sawa, kwa sababu kwenye soko na watu wanapata hela, hilo siwezi kuliingilia kwa sababu mimi sehemu yangu nayopata hela sasa hivi ni kuunganisha vyuma, au sio? Ni mambo ya ufundi. Kwa hiyo kwenye masuala ya mziki siwezi kuwaingilia, lakini kiukweli kwa mimi sifagilii, unajua. Yani nitakwambia sifagilii eti kuona watu wanafanya mapiano sijui nini kuigaiga. Yani kwamba sisi bitu stick na identity yetu ya mziki, kwamba tunajua kwamba mziki huu ni wa Tanzania. Lakini kwa mpaka sasa hivi ni kwamba tunaimba vitu vingi. Mimi nitakwambia kwenye vitu ambavyo najisikia raha, umeona pale nikiona da Diamond vitu anavyovifanya, kwa sababu naona da a boy from Tandale, unajua ile pale ameweza kuvuka mipaka na akafanya vitu mpaka watu wanakubali, umeelewa ile pale, au sio bwana? Naamini ana uwezo kushawishi chochote kikawezekana, umeona ile pale ile, yani kwamba kwenye soko la mziki tu ameshapitiliza mstari wa alama, umeona ile pale. Nakaa na South Africa, nakaa na baadhi ya watu ambao hata sio wa Afrika, wanauliza, wanamjua, unajua ile pale, naona okay, kumbe tumeshafika huku. Sasa kwa nini tuendelee tu kuiga labda vitu, unajua ile pale. Ndio maana sorry, kabla sijamaliza, kuna kipande fulani cha interview nilimsikia ndugu yangu Salama aliuliza kwa nini watu wanang'ang'ania kwenda kufanya video South Africa. Alikuwa anamuuliza Jux ile swali. Yaani nilikuwa na mimi natamani nipate mtu wa kumuuliza lile swali, lakini hatuna access ya kuona wasanii wa siku hizi. Niliona nyimbo ya Navy Kenzo inaitwa Manzese. Unajua nilicheka kuona nyimbo inaitwa Manzese, alafu watu mnafanya video kwenye slums za Khayelitsha, Cape Town. Unajua really doesn't make sense, kwa sababu unaongelea Manzese, labda unataka upate picha nzuri au sijui unataka upate nini, lakini kama unaongelea Manzese utamtafuta Madii pale, brother Madii, utamuomba location nzuri Manzese, mtaenda mtafanya video Manzese, lakini huwezi kuimba nyimbo Manzese alafu unafanya video Cape Town. Sasa sijajua, pengine labda mtu kapewa ofa ya kufanya video kule au nini. Yaani kuna vile vitu fulani ambavyo sisi tunaona aibu kwa sababu kuna watu tunakaa nao wanaona tunawashobokea, wakati sisi tunaweza kuliko wao. Kwa nachotaka sisi tujiamini. Yaani kwamba sisi wa Tanzania tujiamini kwamba tunafanya hichi kitu chetu, tujiamini sisi kama sisi. Umeelewa brother?
E bwana Mbongo, tuko tunamaliza kabisa. Ali Mbongo, najua MJ pale umefanya kazi na umekuwa na ushirikiano positive sana na Michael Charlie, Master J, lakini siku chache zilizopita Juma Nature alisema kuwa Master J yule sio producer, yule baba yake tu alikuwa na hela akamnunulia vifaa. Kauli kama ile ya Juma Nature unaiongeleaje? Mkongwe mwenzako yule.
Okay, unajua unapoongea inakuwa tatizo sio nini umesema, labda tatizo ni jinsi gani ulivyosema. Umeona eh? Lakini vile vile ningeomba tu watu wasimuelewe sana vibaya kitu ambacho labda naweza nikasema mimi kilinikwaza, kwa sababu Nature mimi ni brother yangu. Unajua mimi nimefanya ngoma na Nature ambayo hata watu hawajui, long time. Long time tumefanya ngoma kipindi hicho bado yani hatujatoka. Tunahangaika kutoka, tulifanyaga ngoma ambayo ilikuwa nzuri, tusema ikupataga bahati. Kwa Juma tunafahamiana vizuri na ni kaka yangu. Na Master J nitasema kitu kimoja, naheshimu sana mchango wake kwenye game. Mimi nitakwambia kwenye maproducer tukihesabu, naweza nikakwambia hakuna producer ambaye kafanya ngoma nyingi hit kama Master J. Tusiongelee hip hop, tusiongelee bongo flavor. Mimi nitaongelea segere, sijui nitaongelea nini, msondo, sikinde, nini, umeelewa ile pale. Yaani ilikuwa kuna mziki ambao huwezi kwenda kuufanya kwa P-Funk. Huwezi kuwa msanii wa msondo kaenda kwa P-Funk, umeelewa ile pale. Utaenda kwa Master J, umeona? Na Brother Maron.
Nadhani ni vitu ambavyo vinaeleweka kwa mtu anayejua. Kwa hiyo unajua huwezi kumzuia mtu asiseme, unaweza ukazuia mdomo wako tu usiseme. Kwa hiyo kwa mimi nitakwambia labda Juma Kaka Nature aliongea kwamba kusema Master J alikuwa Mchaga tu nini. Sawa, kwa mimi sikupenda pale kwa sababu kwani Mchaga ni nani? Unajua ile pale. Hiyo ni swala fulani ambalo ningeomba watu wamuelewe tu kwamba yeye aliongea kwa sababu sisi Wazaramo, Wachaga ni watani wetu. Umeelewa ile pale? Kwa hiyo labda ilimkuta kwenye situation ambayo kwa yeye alijisikia free tu kuongea hivyo. Nisingependa watu wachukulie sana kwamba alivyosema Master J alikuwa ni Mchaga tu, si unajua ile pale. Sasa sisi si watu wa pwani, unajua Juma kama sikosei ni Mdengereko au Mzaramo mwenzangu au hivyo, yani unajua ile pale. Kwa pengine kaiongelea kiutani, tunategemea na ile mudi walomkuta na wakamuuliza hilo swali. Kwa hiyo kwanza kitendo cha kusema Master J alikuwa ni Mchaga tu, sisi wa Tanzania tunaile tamaduni yetu ya utani. Umeelewa ile pale? Hiyo ilikuja kwenye utani tu, ningependa hata Wachaga wamsamee Nature. Yaani kwamba kuongea kwamba alikuwa ni Mchaga tu, watani wetu hao, umeona ile pale. Lakini nitakwambia kitu kimoja ni kwamba Juma yeye kaongea kwa hizo ni fikra zake yeye na mawazo yake yeye. Ndio maana nasema huwezi kuzuia mtu kusema, unaweza kuzuia mdomo wako usiseme. Umeona ile pale?
Okay.
Yeah.
Asante sana Ali Mbongo. Bana, nashukuru kwa time yako pia, lakini tuko tunamaliza kabisa.
Ndio.
Nataka unitajie top 5 ya wasanii wa hip hop hapa Chuga ambao umekuwa pia unawasikiliza, lakini pia we ni mkongwe, najua mistari haijawahi isha. Tutuachia na ka freestyle kidogo hapo tufunge kipindi.
Okay, sawa. Siwezi kusema labda top 5 au vipi. Ukiongelea Chuga tunaongelea kitambo, unajua ile kina Fazaneli, Mungu ampumzishe, aendelee kumpumzisha. Wako watu wengi. Hilo swali siwezi kulijibu sana, unajua, lakini napenda nachoona Fido anakifanya sasa hivi. Umeona eh? Kwa sababu mtu kama Fido nadhani labda watu wengi wameweza kumjua siku hizi hizi, lakini mimi nitakwambia miaka hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye unajua ile pale tunajua kitambo, unajua hata watu wengi wakisikia Nako Tunako, lakini wanaona mbona Fido hatukumsikia kwenye Nako Tunako na nini, umeona? Watu kama kina Lodi, mtu kama Joh Makini, Niki, naweza nikwambia sidhani kama mtu wa Chuga anakuwa anakosea, unajua ile pale wanakuwa wakosei, unajua anayeweza akosei na anayekosea anaweza, unajua ile pale. Cha msingi tusipoteze muda, labda nikuchanie kidogo nini uone.
Tuage na mistari Ali Mbongo kwenye ubora wake.
Okay, sawa. Sasa mimi sito freestyle. Mimi nafanya verse moja ya ngoma inaitwa Mwanamume Kamili, au sio? Yep. Yo, unaweza ukawa sio rijali ilhali sio hanisi, unaweza ukawa mwanamume feki ila kijinsia ukawa halisi, kumbe witch, snitch, mwanamume kama binti, mwanamume kamili sio mnafiki sio msaliti. Unaweza ukawa sio rijali ilhali sio hanisi, unaweza ukawa mwanamume feki kijinsia ukawa halisi, kumbe witch, snitch, mwanamume kama binti, mwanamume kamili sio mnafiki sio msaliti, mwanamume kamili ndo nguzo kwenye famili, mwanamume mwenye nadhari siku zote tumia akili, mwanamume jasiri anayehaso na kuwa tajiri, rijali sio nyumba mbili na ukashindwa kuzimili.
Hatari sana mwanangu, mimi nimemaliza na Ali Mbongo, mkongwe pia wa hip hop miaka hiyo.
Oi, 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 oi.
Make sure una subscribe, una like na kushare ili uendelee pia kupata story kibao ambazo zinahusu game la hip hop, story za kijamii, politics na vitu kama hivyo.
Yeah.
Jina langu mimi naitwa Deco B.
Okay.